Nawazia kazi yake Mwenyezi alivyomuumba huyu mwanadamu, tazama wanavyopendeza, kazi yake Mwenyezi, wengine kwa jinsi wanavyojipamba, lakini sasa wamegawanyika. Tazama leo si kitu kimoja, lakini sasa wamegawanyika. Tazama leo si kitu kimoja. Wengine wanatafuta upendo ili kuwajali wengine, wengine wamefanana na yule simba mnyama mkali, wengine watafuta tu ni mali, tena utu umepotea, hakuna kibali cha kumwaga damu za watu wengine.
Nell'ambito dell'Unione degli Industriali e delle Imprese delle Province del Lazio, 20 anni fa avete dato vita a questa vostra associazione con una finalità di promozione etica e sociale.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, shirikisho la Anima per il sociale nei valori d'impresa lilianzishwa kunako mwaka 2001 likipania kukoleza kanuni maadili katika ushirika. Ni shirikisho linalowaunganisha wakurugenzi, wamiliki wa viwanda na wataalamu ambao wanapenda kushirikisha weledi, ujuzi na utaalamu wao kama sehemu ya mchakato wa maendeleo endelevu na fungamani ya binadamu katika sekta ya uchumi, jamii na mazingira. Ni katika muktadha wa kumbukizi la miaka 20 tangu kuanzishwa kwake, wajumbe wa shirikisho hili Jumatatu tarehe 14 Septemba 2022 wamekutana na kuzungumza na Baba Mtakatifu Francisco mjini Vatikani, ambaye amewapongeza kwa kuwekeza katika kanuni, maadili na ujenzi wa jamii. Huu ni muda mwafaka kwa viongozi kupima mafanikio, changamoto na matumaini yao kwa siku za mbeleni. Katika hotuba yake, Baba Mtakatifu amekazia umuhimu wa kujikita katika malengo yao kwa kuzingatia kanuni, maadili na utu wema, ujenzi wa mfumo mpya wa uchumi unaofumbatwa katika utu, heshima na haki msingi za binadamu, bila kusahau kurutubisha maisha yao ya kiroho, ushauri anaowapatia kama askofu mwenye dhamana ya kuongoza, kufundisha na kuwatakatifuza watu wa Mungu. Baba Mtakatifu anawataka wajumbe wa shirikisho hili kujikita katika kutafuta ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Hii ni kutokana na ukweli kwamba kuna uhusiano mkubwa baina ya siasa na uchumi kwa ajili ya azima ya binadamu. Baba Mtakatifu anakaza kusema mtikisiko wa uchumi kimataifa kati ya mwaka 2007 hadi mwaka 2008 ulitoa fursa ya kujenga mfumo mpya wa uchumi unaozingatia kanuni za kimaadili na njia mpya za kudhibiti biashara ya fedha na utajiri usio halali. Kumbe kuna haja ya kuangalia vigezo vilivyopitwa na wakati vinavyoendelea kuiathiri dunia kutokana na uchafuzi mkubwa wa mazingira, nyumba ya wote. Mfumo bora wa uchumi husaidia kuboresha uzalishaji na hivyo kuzisaidia kampuni kufanya kazi zao vyema, pamoja na kusaidia biashara ndogo ndogo na za kati kuendelea kutengeneza fursa za ajira. Bado kuna vitisho vya nguvu za kijeshi kikanda kama inavyojionyesha huko Ukraini, kielelezo kwamba kuna baadhi ya viongozi wa kisiasa ambao hawajajifunza madhara ya vita yaliyojitokeza kwenye karne ya 20. Katika muktadha kama huu, kuna changamoto kubwa kuweza kutengeneza fursa za ajira kwa kuzingatia kanuni, maadili na utu wema, sanjari na kujikita katika uwajibikaji wa kijamii. Jambo hili linawezekana ikiwa kama uchumi utazingatia utu, heshima na haki msingi za binadamu, uchumi unaosimikwa katika kipaji cha ubunifu sanjari na ikolojia fungamani. Mchakato wa utandawazi unapaswa kuratibiwa na kanuni maadili. Huu ni mwaliko wa ujenzi wa mfumo bora wa uchumi unaozingatia utu, heshima na haki msingi za binadamu kwa kuendeleza mawasiliano na ushiriki mkamilifu kutokana na mang'amuzi haya, ili hatimaye kuunda mtandao utakaoweza kufanya kazi kwa ufanisi mkubwa kwa ajili ya mafao ya wengi. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco amehitimisha hotuba yake kwa kuwapatia ushauri wa kiaskofu kwa kutambua kwamba askofu anayo dhamana ya kufundisha, kuongoza na kuwatakatifuza watu wa Mungu. Wanachama wa shirikisho hili wajitahidi kuboresha maisha yao ya kiroho kwa kutafuta daima kile kilicho chema, kizuri na cha kweli. Kwa njia hii makampuni ya Italia yaliweza kuimarika na kupata faida kubwa na hatimaye kuboresha maisha ya watu na ajira, mambo yanayotekelezwa katika uhuru na ugunduzi.
Hii ni kutokana na ukweli kwamba dhamiri zao zilikuwa zimeangazwa na mwanga wa Injili. Kutoka studio za Radio Vatikani, mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.
Wengine wanatafuta upendo ili kuwajali wengine, wengine wamefanana na yule simba mnyama mkali, wengine watafuta tu ni mali,